Kufuatia tukio la muuguzi mmoja kumbaka mama mjamzito katika hospitali ya wilaya ya Sikonge, tulizungumza na mkuu wa wilaya ya Sikonge na ameeleza hatua alizochukua. Kwanza ni kumsimamisha kazi mtumishi huyo ambaye amekiri wazi kuhusika na tukio hilo baada ya kunywa pombe, kulewa na kuingia kazini kisha kumdunga sindano ya usingizi mwanamke yule na kufanya kitendo hicho cha ubakaji. Baadaye jeshi la polisi limethibitisha kumkamata na baadaye kumpeleka katika vyombo vya mahakama. Sasa leo mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani analo la kusema kuhusiana na matukio yanayoendelea kutokea hapa mkoani Tabora. Utakumbuka ni mwezi mmoja tu tangu tukusimulia habari kutoka wilaya ya Kaliua ambako wauguzi waliingia katika kashfa ya unyofuaji wa viungo vya mtoto pacha aliyezaliwa kabla ya muda.
Ndugu wanahabari, nimewaita leo katika ofisi zetu ili kutoa taarifa ya makosa ya kijinai na kinidhamu ya mtumishi Raison Agnelus Due ambaye huyu ni afisa muuguzi msaidizi daraja la pili kutoka katika hospitali yetu ya wilaya ya Sikonge, umri miaka 32, kabila Mngoni. Ndugu wanahabari, mnamo siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 6 kati ya saa 2 mpaka saa 4 usiku, mtuhumiwa mtajwa hapo juu anatuhumiwa kufanya kosa la kumwingilia kimwili mgonjwa aliyekuwa amelazwa hospitalini hapo ambapo ilifahamika jina tunalihifadhi. Mgonjwa huyo alikuwa ni mjamzito, lakini katika wiki ya 32 na alilazwa kwa ajili ya kupata matibabu ya malaria wakati akisubiria muda wake kujifungua. Mtumishi huyo alikuwa kazini siku hiyo ya tukio kama afisa muuguzi msaidizi daraja la pili na alikuwa katika sehemu ya mapokezi na katika jengo la huduma ya wagonjwa wa OPD. Hatua za awali za kukamatwa na kumfungulia mashtaka zimefanyika na jeshi la polisi linaendelea, na kwa kushirikiana na mahakama. Napenda kuambia kwamba leo jana mtuhumiwa amefikishwa mahakamani, shtaka lake lishasomewa. Hata hivyo, mkoa umeamua kuchukua hatua za kuunda timu ya uchunguzi wa tukio hili ili kuweza kujua kwa dhahiri ni nini kilichojiri na kwa nini aliweza kufanya tukio hilo na aliwezaje, lakini pia kuweza kuangalia kama kuna mapungufu yoyote ya kiutendaji katika hospitali yetu kwa ujumla, lakini kwa mkoa mzima. Mtakumbuka kwamba tumekusha elezea upungufu wa wafanyakazi katika mkoa wetu katika kitengo cha afya katika hospitali ile ya Sikonge, hospitali ya wilaya, uhitaji ni wafanyakazi 200, walioko kazini ni wafanyakazi 37. Kwa hivyo tuna upungufu wa wafanyakazi watumishi 163. Hata hivyo haina sababu kabisa ya kupelekea kile ambacho kimefanyika, na upungufu huo inawezekana pia imempa nafasi kuweza kuwa peke yake katika mazingira ambayo yakamruhusu kufanya kile alichokifanya. Sasa katika tume nimeiunda itaongozwa na mwanasheria wetu wa mkoa ambaye anaitwa Matete Magoti, lakini pia kutakuwa na Daktari Benedict Komba kutoka sekretariat ya mkoa. Tutakuwa pia na afisa ustawi wa jamii Bwana Ambakos Kaluletetela, lakini pia tutakuwa na afisa kutoka ofisi ya usalama wa taifa ya mkoa, na pia tutakuwa na mkurugenzi katibu ambaye huyu atatuangalizia masuala mazima ya utawala. Katibu kutoka katika ofisi ya Jimbo Kuu Katoliki, lakini yeye ni katibu wa CCSC, yani Christian Social Service Commission, Bibi Elizabeth Lubike, ambaye yeye atakuwa kutoka katika nje ya serikali. Lakini pia kwa upande wa pili wa Waislamu tutakuwa na Dr. Mnubi Baguma ambaye huyu anatoka kwenye taasisi ya Jumuiyatu Akhlaki ya Islamia JAI.
Lakini hao mimi na uhakika watatusaidia, ambao watakuwa ni timu iliyounganisha watu kutoka jumuiya za kanisa, watu kutoka katika taasisi binafsi na serikali, ili kwa pamoja kwenda kuangalia kilichotokea ni nini, kuondoa hofu ya wananchi, ionekane kama ni jambo ambalo ni la kipekee na sio kitu ambacho kinaweza kikajirudia au kikatokea sehemu nyingine yoyote. Imani ya wananchi rudi, na wale ambao kama kuna mapungufu yoyote ya kiutendaji, basi wote ambao wanastahili kuchukuliwa hatua kali ziweze kuchukuliwa. Kwa kweli tunasikitika kwamba tukio hili limetokea katika kipindi kifupi baada ya tukio kama lenye sura ya aina hii kutokea katika eneo letu la Kaliua, ambapo mtoto pia yule aliweza kunofolewa macho. Ama kwa hili la Sikonge ni wazi, mwenyewe alikiri kwa barua, na nimemwelekeza katibu mkuu wa wilaya amuite kwenye kamati kuu yake pia aujiwe, lakini hili tayari kesi inaendelea mahakamani na mambo yanaendelea kwa upande huo. Lakini haitoshi kuona kwamba linaendelea kimahakama, na sisi ndio maana nimeamua kuunda kamati iende ikafanye kwa kina.
Kama ulivyosikia, mkuu wa mkoa wa Tabora tayari amezungumza, na kubwa zaidi ni kuundwa kwa kamati ambayo itakwenda kuyafumbua yote yaliyojificha katika idara ya afya mkoa wa Tabora. Sisi tuko kukujuza na tutakufahamisha kila kitakachojiri katika mkoa wa Tabora na hasa ripoti itakayotolewa siku 3 baadaye. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.